Habari zenu, naombeni mnisikilize. Hii ni sensitive kidogo. Naenda kuwatajia dalili ambazo nyota yako inatumika bila wewe mwenyewe kujua katika ulimwengu wa roho. Na kila mtu unayemwona hapa duniani ana nyota, ana talanta yake, kipaji, jinsi ambavyo unaita, ambayo Mwenyezi Mungu amempa ili kuweza kumfikisha kwenye malengo yake. Kila unayemuona anayo, hata watoto wanazo. Sasa ukitaka kujua nyota yako inatumika sehemu nyingine bila wewe kujua, namba moja ni kwamba ni mtu ambaye unafanya kazi kwa bidii, unafanya kazi sana, in short unajituma, lakini hauoni matunda. In a spiritual world kuna mtu ambaye anapata hayo matunda na sio wewe. Wewe unatumika. Yani you're just doing everything but you don't see any result. Kuna mtu anapata result. Trust me. Namba mbili ni mtu ambaye ukienda sehemu ilikuwa imezorota, yani hamna chochote, iwe ni kazini iwe ni wapi, ghafla upofika wewe kuna watu wanaanza kupata sifa. Yani hao watu hawakuwa na sifa kabisa hapo ofisini au hapo, yani hawakuwa waonekani, lakini ulivyoenda tu wewe, wao ndo wakaanza kuonekana, wao ndo wakaanza kusikika, lakini kazi ni wewe unaifanya. Yaani unashangaa kwa nini mimi ndo nafanya kazi, lakini kwa nini mwingine ndo ameanza kuonekana? That's a red flag. Namba tatu, wewe usiku hauoti. Ina maana usiku waga unaenda kufanya kazi. Yani wewe ni slave wa mtu at night. Na ukiamka umechoka choka na hujaota na hujafanya kitu chochote, wewe usiku unaenda kufanya kazi, wewe ni slave wa mtu. Namba tano, hutaki kusikiliza au kujifunza hivi vitu vya kiroho ambavyo tunaviongea, huviamini kabisa, lakini maisha yako yana misukosuko mengi. Kuna wale ambao hayaamini, lakini maisha yako vizuri tu, wanaweza kumudu, lakini wewe maisha yako yana misukosuko, yani vitu haviendi, vitu stagnant, lakini hutaki kusikia wala kujifunza hivi vitu. Namba ya mwisho, maisha yako yamesimama sehemu moja muda mrefu. Yani kuna stagnation kwenye maisha yako, vitu havisogei. Yani maisha yako yamesimama pup, nothing is moving, hakuna kitu chochote. Hizo ni dalili kwamba nyota yako kuna mahali inatumika. And jinsi ya kujisaidia hii kitu, naomba uanze sala za kujiombea wewe mwenyewe. Anza kutoa zaka kamili. Anza kuanza kujifunza mambo ya kiroho. Anza kujitakasa, anza kuongea na Mungu wewe mwenyewe. Utatoka. La sivyo, you're going to be there for a long time.